Mnandi Junior.
Yeah.
Ramadhani imeisha kibandiko lakini bado kipo.
Kawaida yetu hii. Si unajua bado watu wapo kwenye mfungo wanaendelea kumalizia malizia saizi. Tukiwa tunasubiria subiria Pasaka ya watani zetu upande wa pili huko.
Mnandi Junior mmezindua hamasa kuelekea mchezo wenu dhidi ya Al Masry. Simba Sport Club mmekuwa wakali wa hizi kazi mkifanya hamasa na washabiki wamekuwa wanaitika kwa wingi sana. Pengine hamasa mliozindua msimu huu kuelekea mchezo wenu dhidi ya Al Masry, Zahir Shahil, unaiona safari yenu dhidi ya Al Masry mtelezo na mwarobaini wa nusu finali unapatikana?
Nikuahidi kitu kimoja. Nilikwambia siku ile kwamba kuna sala sawahidi zitapatikana Cairo. Na yule mwamuzi anasifika kwa kutoa penati kwa timu ngeni kuwapa wale upande wa pili, lakini penati siku ile zilikuwa mbili za upande wetu. Yaani zende kwao, lakini zote kazifuta, kazikataa. Umeona bwana? Na wale wa goli limekataliwa la offside, lakini wameshindikiza kwenda kwenye VAR. Sisi VAR no haifanyi kazi. Ila VAR na favor wenyeji. Wametoboa, wamepata chuma mbili za kwetu hazikuingia kambani. Tumepiga on target 7, lakini wao on target wamepiga 4, 2 kambani, 2 zimekosekana. Kwa hiyo jumla tumepiga mashuti 18, maana kwenye ule mchezo tulifanya kila kitu kiko sahihi. Kikubwa mpira tu haukuingia nyavuni, lakini kikubwa niwaambie tu Al Masry wamepata matokeo lakini hawajafuzu.
Umepata?
Yaani wameoga lakini mjini hawaendi. Yaani Al Masry wameoga, wamevaa nguo nzuri ila mjini hawaendi.
Hapo hapo Ateba Mbida. Michezo inampalia hivi, michezo ya kimataifa, watu wakilaumu sana juu ya performance yake kwenye mchezo wenu dhidi ya Al Masry.
Mimi kwanza niwaambie wana Simba, unajua ukishakuwa mwana Simba unajua ni mpenda soka duniani. Sawa eh? Ukiwa upande wa pili manake wewe ni mpenda masuala ya UMC na mambo mengine. Lakini ukiwa mwana Simba manake ni mpenda soka. Ukiwa kama mpenda soka unatakiwa uangalie mechi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kila mmoja ameona mapungufu ya mechi ya timu yetu ilikuwa wapi. Asilimia kubwa uchoyo ulikuwepo, kila mmoja alikuwa anataka mimi nakili.
Ina akili hilo choyo.
Yaani unajua siku zote msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwenye mpira kuna mambo mengi. Unajua wewe uliokuwa nje sawa sawa na draft. Ukiwa nje mitego unaiona. Ila ukiingia ndani pale sukuma keti, uone hata mtego mmoja. Mimi nakwambia ile ukiwa pale pembeni unamuelekeza na ucheza njia hiyo hapo kwenda kingi, lakini ingia wewe.
Uone.
Huwezi kuona. Kwa hiyo ule ni mchezo wa mpira wa miguu, ni mchezo wa makosa, tumefanya makosa ametuadhibu, lakini wao binafsi makosa waliowafanya, kipa wao amesevu. Amesevu magoli 7, ameshindwa kuingia nyavuni kwake yeye na mabeki wake. Kwa binafsi mimi niwapongeze Al Masry na niwaambie wana Simba, huu sio muda wa kulaumiana. Kocha anajua alichokifanya Cairo. Sawa, eh? Wachezaji wanajua walichokifanya Cairo, lakini wanajua wana kazi kubwa Benjamin Mkapa. Wana kazi kubwa dhidi ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Sisi hatumuhitaji mchezaji amevaa jezi ya Simba alafu tunamuona juu ya mwembe anaangua embe.
Mhitaji
Hatumuhitaji mchezaji kavaa jezi ya Simba alafu tunamuona juu ya mwembe anaangua embe. Tumemleta Simba kuja kufanya kazi, sio kuangua maembe.
sio kuangua maembe. Nani anaangua maembe?
Naomba unisikilize kwa makini. Namaanisha natoa mfano wachezaji wa Simba wamekuja Simba kufanya kazi. Na ndio maana umemwona Elia Mpanzu mechi ya FA hapa. Na wale big man alivyoona wanamkwatua kwatua kama vile chura, wana usiniumize. Sawa, ile don't touch me, na akasema hapana kunigusa. Yule katoka.
Akatulia.
Akatulia nje, anasubiri shughuli yake na akawaonyesha Waarabu kwamba mimi ni nani. Nimetoka Kongo nimeenda Tanzania, lakini nimeenda Tanzania kufanya nini? Aliwaonyesha hasa ile trailer.
Ile
Ile trailer aliwaonyesha pale. Wajipange wale mabeki kuteuka nyonga Benjamin Mkapa.
wale mabeki wa Al Masry
Au wajipange kuteuka nyonga Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mashabiki, usio muda wa kuanza kuwabuguzi wachezaji wetu. Waache wafanye kazi. Tuliache benchi la ufundi lifanye kazi. Sisi kikubwa tutimize kwanza majukumu yetu. Unajua tunakimbiliaga kulaumu, lakini sisi kuna majukumu yetu tutakuwa tuyatimize, hatujayatimiza.
kama mashabiki.
Ehe, kama mashabiki na wanachama, yale majukumu yetu hatujayatimiza, yale ya ubaya ubwela tumeshindwa kuyatimiza sawa sawa. Ndio maana moja kwa moja tumeenda kuwalaumu wachezaji. Lakini kwanza sisi kabla ya kuwalaumu wale, tutimize majukumu yetu. Unajua ukimuonesha mtu kidole kimoja, wewe vidole vinne vote vinakuja kwako. Kwa hiyo jiangalie wewe kwanza, alafu ndo nenda kamhukumu mchezaji, nenda kamhukumu kocha. Sawa eh?
Mnandi, hapo hapo tukija tukaangalia kwa Simba Sport Club kwenye mchezo ambao ulichezwa dhidi ya Al Masry, watu wengi sana walikuwa wanajiuliza maswali juu ya substitution ambayo alifanya Mwalimu Fadlu Davids. Unakumbuka kwenye game ya Bravos na wewe ulisema miongoni mwa kitu ambacho kocha anafeli au anapelea ni mabadiliko haraka haraka, mabadiliko game ikimpalia anakuwa mzito sana kufanya mabadiliko. Pengine hili tatizo linazidi kuonekana mechi baada ya mechi, na mechi ngumu zikimpalia Mwalimu Fadlu habadiliki.
Mechi ngumu ndio hizo alizofanya yeye afuzu mpaka awepo hapa alipofikia. Binafsi anaenda na game plan. Unajua unapokuwa away tofauti na unapokuwa nyumbani. Msimu wa kwanza sikushiriki kimataifa, nadhani ndani ya mechi mbili tu tulikuwa tushachezea kamba 10 kwenye kamba zetu. Sawa eh? Mechi mbili za away tumechezea goli 10. Kwa hiyo kuonyesha kwamba msimu ule tulienda bila nidhamu kwa wapinzani wetu, na ndio maana tulifungwa goli nyingi katika michezo ambayo tumecheza away. Kwa hiyo binafsi misimu iliyofuata Simba umeona tena hajafungwa tena goli zile. Sawa, ukiacha mechi ya Kaizer Chiefs ya goli 4 ya robo finali ya kwanza Ya sema ya kwanza robo finali ya pili, ya kwanza tucheza na Mazembe. Toka pale hatujafungwa tena. Sababu hata Mazembe tutoka bila bila Benjamin Mkapa, lakini tukaenda kwao akatupiga chuma 4-1. Tumeenda na Kaizer Chiefs akatupiga chuma 4 bila, tukarudi nyumbani tukapiga chuma 3. Baada ya hapo Simba hakufungwa tena goli hizo. Maana Simba anaenda kadri ya muda anavyozidi kwenda anazidi kubadilika, anazidi kujifunza. Mpaka sasa Simba akashakuwa mkubwa barani Afrika.
Ana uzoefu kucheza.
Ana uzoefu na ndio maana yuko nafasi ya 6. Huwezi kuwa nafasi ya 6 alafu unaangua madodo nyumbani. Nafasi ya 6 unaipata kwa kazi yako uwanjani. Kwa hiyo binafsi Simba wameshapevuka. Unaona Al Masry wako kwao, lakini unawaona kabisa wanapaki basi, wanatumia counter. Al Masry ndio tukao acheze mpira kwake kutupush, lakini yeye ndio analinda goli. Wewe unategemea nini hapa Benjamin Mkapa? Kwa hiyo umeamini yale matokeo ambayo tumeyapata pale, kocha kuna funzo kalipata kutoka pale, na sisi wanachama na mashabiki kuna funzo tulilipata ambaye hatukutimiza majukumu yetu kupitia mchezo ule. Tunatakiwa tutimize mara tatu mchezo wa nyumbani. Tujipange kila kona, kwa sababu hapa tuna vita ya watu wengi. Tusipojipanga vizuri tunaweza tukaondoka kweli hapa hapa.
Na vita
Tuna vita ya watu wengi hapa nyumbani.
sio Al Masry tu.
Sio Al Masry. Hapa tuna Al Masry wengi sana. Wanafika hata 10 Al Masry wapo hapa. Saizi washaingia kambini saizi.
Al Masry
Kama tunacheza na wao kumbe tunacheza na Al Masry. Kwa hiyo Al Masry weusi wapo hapa. Wameshajipanga kwa ajili ya mchezo huo. Lakini sisi tuwaambie tuko sawa sawa na wanachama na mashabiki kote mlipo, jipangeni kwenda kokote mnapoona panafaa kuhakikisha tunatimiza ubaya ubwela, tuhakikishe Simba anavuka kwenda sehemu inayofuata.
umewapiga biti, lakini umewapiga biti hao Al Masry wa hapa, wakigusa tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Yeah. Ni kweli unaambiwa siku zote alikiswaso haku, kiswaso kisoze lazima kilipwe. Lakini wao binafsi tunajua tumewapiga biti, lakini wao wataendelea na nyendo zao zile zile. Lakini sisi hatutobuguziwa na wao kwa sababu tunawafahamu ndani ya ile misimu minne walifanya mambo mengi lakini hawakuweza kutimiza ndoto zao. Sisi tukaendelea kuqualify na kufanya mambo yetu. Watu walikuja wamevaa mpaka jezi. Mimi shabiki wa timu fulani na kiongozi. Na akaja uwanjani akakaa VIP pale, lakini watu wanapigwa chuma tatu katulia hapa. Hakushangilia mpaka mechi inaisha. Wale kweli waliqualify kwenda hatua inayofuata, lakini Simba ameshinda kwenye ule mchezo tena goli nyingi, na walivyoondoka pale kocha wao amemfukuza. Yaani wamefuzu lakini kocha amemfukuza kwa sababu ameona ile ni dharau. Amesema kwamba Simba wapange wachezaji 20, yeye apange wachezaji 7 tu, na anaenda kupata matokeo mchezo ule kwa sababu kashatupiga 4 bila nyumbani. Alijua Simba alipiga goli 4 atakuja kuwabahatisha tena hapa. Lakini anaona ngoma zinaingia nyavuni tu. Watu wanasearch ngoma zinagonga besela. Sisi tulikuwa tunarudisha na kuongeza. Sema tu Mungu aliwapangia kuvuka na wamevuka. Kwa hiyo manake katika hatua hizi ni hatua ile ndo tulianzia away tukamalizia nyumbani. Hii kwa mara nyingine, mara ya pili katika hizi robo finali 6. Hii ndio mara ya pili tunapata nafasi ya kuanzia away kwa kurudi nyumbani. Hii hatutoiacha salama.
Mtu aache salama.
Hii mtu aache salama. Ile Tripoli alikuja na mabouncer. Wale mabouncer walimsaidia nini ba? Hata alivyoondoka kukutana nao pale nje. Kashenyetwa chuma tatu pale. Kama kasimama, hiyo ndo maana Simba Sports, na ndio ilikuwa mechi ngumu katika mechi zote tulizocheza Simba. Kama mtu umefuatilia mpira vizuri, katika mechi zote za kimataifa, mechi ngumu ilikuwa ile home and away ya ile Tripoli ya kule bila bila, ya hapa 3-1. Ile ndio ilikuwa mechi ngumu kwa Simba. Lakini hizi zote tulizocheza nazo ni mechi za kawaida. Constantine kaja hapa kapaki basi, watu wakapiga teke basi, wakamwambia weka pikipiki hapo, wakawa wanashenyeta. Sawa? Kwa hiyo binafsi huyu hatutamwacha salama.
Umemwalika Po Chacha ambaye kuna alimweka mtu ndani.
Kwanza kaalikwa Wallace Karia, rais wa TFF bora, kwa ndani ya miaka 8 amefanya makubwa, lakini pia Paul Chacha atakuwa ndani kuja kushuhudia ubaya ubwela na yeye kwenda kutengeneza story kwa wajukuu zake kwamba nilikuwepo kwenye mechi ya Simba mkondo wa pili wa robo finali kuelekea semi final. Simba ikifuzu ikiwa nyumbani kibabe zaidi, lazima aweke rekodi kwa watoto wake na wajukuu zake.
Watu wakajiuliza Po Chacha.
Kwa nini Paul Chacha? Paul Chacha ni mkuu wa mkoa ambaye anajionyesha kwamba yeye hayupo upande wa kushoto wala upande wa kulia, yeye amesimama hapa short and clear, amesimama. Yaani hataki kona kona, yani kama ni msumeno unachana mbao iliyonyooka, haitoi mabanzi, inatoa mbao iliyonyooka. Manake yeye hakuweka bonus upande mmoja tu. Aliweka zidi ya Simba, lakini aliweka zidi ya watani zetu. Huyu aliongeza tu milioni 10, huku 50, huku akaongeza milioni 10, lakini zote ni bonus. Kwa hiyo angekuwa kaeka upande mmoja mmoja kuweka, walikuwa na haki na wao kulalamika. Sisi tulitakuwa tulalamike, na kama kuwatukana kwa mikoa tungetukana sisi. Sisi tungeanza kumtukana Mguto. Alotubania mchezaji wetu wa kwanza akasajiliwa, lakini mpaka leo hachezi Simba. Kampotezea mwelekeo wa maisha yule kijana. Kampoteza. Sawa, tungelalamika ile, lakini tumekaa kimya, hatukutukana, tukufanyaje, tumetulia. Lakini wao tu binafsi matusi kibao, ziaka kibao, mwisho wa siku ndo vile. Umemaliza mechi umeshinda, lakini kaenda kulala lock up. Kalala lock up. Saa 7 usiku tayari kashalala kile kisato cha kwanza, oya hey, amka twende kumalizia usingizi huko. Kaenda kumalizia usingizi mbele ya safari. Wewe unafikiri kule alilala tena?
Watu wasema alitumia kofia yake vibaya. Siasa na mpira ni vitu viwili tofauti.
Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo unataka kuniambia mwanasiasa yeye hapendi mpira? Kwa sababu yeye ni kiongozi.
Ingiza siasa kwenye mpira.
Usiseme ingiza yule kuingiza usiasa kutenga, kwani maneno yaliongea pale ya kisiasa yale? Mbona mama ananunua goli? Kwa hiyo mama ananunua goli la siasa.
Si utani.
Mama
Ile si utani ala maneno.
Utani sio maneno ya matusi brother. Wewe mtu akikwambia pangu pakavu unamaanisha nini?
Akikwambia pangu pakavu anamaanisha nini?
Pango pakavu.
Hilo ni tusi kubwa sana blaza.
Pango pakavu.
Tusi kubwa sana. Alafu Chacha anabadilisha ile sentensi, Chacha atachacha, yani baada ya mechi. Yeye anaongea kama utani. Matani yale mtanie Simba, usimtanie mtu binafsi. Kwani si alimuomba lazi Mjuma Mgunda? Si aliomba lazi washauri wa Fei Toto? Kwa sababu